Umebeba mimba miezi 9, umeenda leba.
Nyumba na tazaa mwingine bwana, mimi bado nina kizazi. Potelea mbali.
Ah, kwa hilo sikuungi mkono. Yaani kwa hilo utanisamehe na wala siwezi kushirikiana na wewe kabisa. Utajua mwenye unachofanya. Ah, mwanamke mjalaana wewe, yaani kizazi chako mwenyewe. Ah, sijawahi kuona. Nimetegemea watu wanauaga ndugu zao sijui nini, sio watoto, ila we mtoto. Ah!
Those fire.
Purchase your tracks today.
Marahaba. Vipi?
Samahani dada Uzuri.
Those fire.
Sasa dada Uzuri, mimi nilikuwa naomba tu tusameheane dada yangu, nisamehe mimi dada.
Hata usijali.
Nilikuwa naomba dada yangu nisamehe, tusameheane.
Usijali. Ngoja kwanza, maana hapa nilikuwa natafuta tafuta vimajani vya kuku.
Basi naweza hata nikakusaidia dada.
Kuwa na amani, kuwa na amani kabisa.
Kweli naweza hata nikakusaidia.
Kuwa na amani, kuwa na amani mdogo wangu, sawa?
Kama nikusaidie basi ni
Mimi acha, haina shida, mimi kuwa na amani. Sababu mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikutafute. Nikwambie kuna jambo muhimu nataka nikwambie. Kwa hiyo masuala ya sijui ya msamaha, sijui ya uzuri, jambo.
jambo muhimu. Hapo kwenye jambo muhimu uzuri, ina maana nataka niambia uzuri akashika ujauzito au vipi?
Sio hilo, hebu tulia basi kwanza. Uzuri ni wako, utampata, sawa? Wewe achana na mambo ya uzuri, ujauzito sijui nini, achana nayo. Umeona? Wewe tulia, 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 tulia kwanza, sawa?
Uzuri atakuwa wangu.
Tulia.
Uzuri atakuwa wangu.
Usijali, wewe tulia, sawa?
Tashukuru.
Usijali. Yaani hapa kitu kimoja kiko hivi. Ndio mamako mdogo yule.
Mama yangu ndo mama mdogo wa nyumbani pale, mama yake Bosco, mama yake Zungu.
Huyo mamako mdogo, mamake Bosco. Yule kuna jambo nataka kulifanya ni kubwa sana.
Jambo gani?
Hilo jambo mimi mwenyewe limenishtua kiukweli. Anataka amtoe mwanae yule amuue yule Bosco.
Bosco?
Anataka amuue.
Kama
Akiwa na imani kwamba yule Bosco ndo alikuelekeza kila kitu, kwamba yeye anayafanya hivi sio hivi na hivi, ndo ana imani kwamba ndo kakwambia kwamba sio na nini, mpaka umejua kwamba mali ni za kwako.
ni za kwetu.
Sasa sijajua wewe nani alikwambia.
Mimi mwanzo wa kujua yani. Mwanzo ilikuwa kwamba yule Zungu yule alikuwa ana rafiki yake mmoja, sijui ilikuwa simjui vizuri yule jamaa. Kwa hiyo yule jamaa ndo alimuita yule Zungu, ndo tulivyoenda akaanza kuzungumzia, akasema amewakuta wewe na yule mama yake Zungu mnazungumza. Na ndio maana mimi nikakutafuta wewe kwa hasira, na ndio maana nikajua moja kwa moja kwamba mimi naumwa kwa sababu ya wewe. Wewe ndio unamchukua mama yake Zungu yule unampeleka kwa waganga, unapita kumtembelea tembelea, unamzungusha, na ndio mwanzo wa chuki ya kwa bibi yangu mimi kwako wewe.
Sasa kitu ambacho ulikuwa ukijui iko hivi, mimi sijawahi kumshawishi mama mdogo aende kwa waganga, wala mimi sijawahi kumpeleka. Ile yeye mwenyewe aliniambia kwamba ana mganga wake, anaomba nifanyaje, nimsindikize. Kwa hiyo mimi nikawa kama shoga yake, siwezi kukataa, lazima nimsindikize. Hata wewe ingekuwa ni wewe rafiki yako kakuomba umsindikize mahali, usingekataa. Umeona? Lakini mimi nilikuwa ni rafiki wa mama yako wewe.
Mamangu mimi.
Mama yako wewe mzazi.
Yaani mamangu mimi mzazi.
Mama yako mzazi kabisa aliyokuzaa wewe na dada yako ambao mko hawa.
Mamangu mimi mzazi kipenzi. Wawili. Ndio.
Mimi ndo nilikuwa yule ndo alikuwa rafiki yangu hivi. Yaani unavyosikia pete na kidole ndio nilikuwa mimi na yule. Na yule pale kipindi anaumwa sijajua ilikuwaje.
Alafu utakuwa unajua siri siri kidogo za mamangu hapo.
Ndio nataka nikupe kidogo. Kipindi anaumwa akaniambia, bwana rafiki yangu, kuna vitu mimi sivielewi na pia sina uthibitisho kama ni kweli.
Ndio.
Kuhusu nani mdogo wangu. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia simuelewi tu mdogo wangu, yani kama kuna vitu anavifanya sivielewi.
Ndio.
Umeona? Nikamwambia kitu gani? Akaniambia sikia, tutaongea siku nyingine, ila nachokiomba kuna hii hati ya nyumba ambayo ninayo nyumbani, ni original hati kabisa. Akaniambia hii naomba ukae nayo, limetokea la kutokea leo hata kesho, iwe mimi nipo au baba yake au watoto hayupo, utasaidia kufanyaje? Kuja kusimama na mali za watoto. Umeona? Kwa hiyo akawa amenipa ile hati. Alivyonipa ile hati, ndio mama mdogo sijui alimsikia akiwa ananiambia, sijui alijuaje, sijui ndo alijua kwa kupitia wataalamu, akaja akanifuata. Akaniambia bwana, mimi najua hati unayo wewe, dadangu kalikupa hati wewe.
Na yeye mwenyewe ndo ameniambia kwa kinywa chake kwamba amekupa baada ya msiba sasa wa mama yako na baba yako. Sasa mimi nikasema kama yule alinipa au yule amejuaje? Nikajua labda ni kweli aifanyaje, alimwambia. Kwa hiyo nilichofanya akaniambia, mimi ameniambia unipe hiyo hati, mimi ndo nitasimama kama mama yake mdogo na wale watoto na ndo nitakayewalea. Mimi sikujua kama dhamira yake ni kugeuza mali ziwe za upande wake. Umeona? Nilichofanya nikasema sio kweli. Nikakumbuka maneno ya rafiki yangu kwamba hii hati nakukabidhi utakuja kuwasaidia watoto wangu baadaye kwa hizi mali zako. Nilichofanya nikaitoa kopi ambayo imeskaniwa, yaani mtu akiona anaweza kujua ni original ila sio original.
Hapo hapo ulifanya kitu kizuri.
Umeona? Nikampa ile ambayo nimeiscan. Kwa hiyo original nikabaki nayo.
Purchase your tracks today.
Original nikabaki nayo. Sasa kadri siku zilivyoendelea ndo nashangaa tena naona anarudi tena kwa yule mganga, anataka sijui mara aeke sijui upumbazike. Yaani hata hivyo kujiona kwamba unakuwa sijui kama una bangi bangi, mdogo wako dada yako sijui yule haolewi, wachumba wakija na wakataa, tatizo ni yeye. Sasa mimi lililonishtua zaidi ni ile tena la juzi, baada ya wewe kugundua ananiambia anataka amuone mwanae.
Nasikiliza hapo, akimua Bosco mimi sina shida naye kwa sababu yule ni mwana yeye.
Sawa, lakini
Lakini kwenye Bosco mimi siwezi nikahusika, ila angemtaja Zungu kidogo angenigusa moyo wangu. Ila kwa sababu hajamtaja na kitu kikubwa au anaye kwanza tuachane naye. Hapa tuende kwenye mali, maana mali ndio za kwangu mimi.
umeona. Sasa wewe ogopa mtu mpaka anaweza kumuua mwanae. Ina maana akimuua mwanae akiona bado haijatosha, yuko lazima akuue wewe, amuue mdogo wako. Kama sasa hivi yeye ndo amefanya mpaka mdogo wako amsafiri ameenda kijijini huko kwa bibi yake. Unalijua hilo?
Hilo kama nalijua kidogo, maana ingawa hajaniambia yule ni Nuri na yeye msiri msiri sana, anashindwa kuniambia vyanzo vyake.
Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi sasa hizi toka alivyoniambia mimi sasa hivi nataka nitetee. Na ndio maana nimesema kwamba nikwambie ukweli. Kama utanichukia nichukie. Ila mimi sikufanya kwa ubaya na mimi pia alinitishia kwamba nisipofanya na mimi nitamfuata rafiki yangu kwa aliko. Kwa hiyo
Sasa hapo unajua nini? Mimi akicheza na mimi, akinifuatilia mimi, anakufa yeye. Alafu mimi simwendei kwa mganga, simlogi, mimi namwendea live.
sema ni hatari. Ni hatari sana. Yaani yule unatakiwa uende naye kiumakini sana. Yaani usikurupuke.
Sasa hapo umakini ambao utabaki, yaani maamuzi yangu ya mwisho kabisa natoa.
Ndio maana mimi nikakuita, yaani ninachotaka sasa hivi. Wewe pale hati original ninayo, mimi hapa ninayo.
Kwa hiyo watu unaweza ukanikabidhi au vipi?
Ndio nataka kwamba mimi hiyo hati nitakupa.
Isije ukasema original alafu kumbe ni hati fake.
Jamani.
Na isije yani isije ukanichanganya changanya, yani ukazidi kunikoroga koroga, maana nashindwa kuelewa. Mara huku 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 nashindwa kuelewa. Niambie kitu ni mimi naye hatujaanza kuaminiana, ila kwa sababu leo ndo tunaongea mambo kama hayo naweza nikakuamini.
Unaniamini uniamini? Unaniamini uniamini? Ah, mimi nilishawahi kukaa na wewe hivi nikaongea vitu vya maana kama hivi.
Hatujawahi kuongea.
Haya, ndio utambue kwamba kama unaniamini utakuja uchukue hati. Kama uniamini basi.
Basi tunaweza tukaondoka nikachukua hata sasa hivi.
Vitu havikurupuki hivyo. Huwezi kukurupukia vitu vya maana kama hivyo.
Lakini si hati ya mali yangu.
Ndio mali yako sawa. Je, mimi nisingekwambia? Ina maana mpaka mimi nakwambia, ina maana mimi tayari nataka zile mali zirudi kwako. Kwa hiyo unachotaka ni kwamba mimi nitakupa ile hati. Nikishakupa ile hati, wewe ndio utamfuata mama mdogo umwambie, mbona hizi mali ni za kwangu? Atakwambia labda akikudai hati, unamwambia kwani wewe hati yako iko wapi? Akikuonyesha yake fake, ndio unamwambia hati original iko wapi? Ni hii hapa. Sawa?
Kwa hiyo unataka unithibitishie hilo litaisha.
Yaani hilo linaisha, kuwa na amani. Kuwa na amani kabisa.
Sasa basi huko upande wote wapi? Shida nyingine sasa inayokuja. Shida inayokuja.
Kuna shida gani tena?
Si mdogo wako yule Uzuri.
Wewe na uzuri kakuchanganya.
Uzuri nampenda.
Unampenda eh? Kabwege. Basi sawa, wewe nenda pale kijioni.
Mi Zuzu tu, mi Zuzu tu.
Yaani wewe kweli umekuwa zuzu mwanangu. Nenda.
Miko kwa niende tako ni.
Pale kwenye kijiwe chako pale. Muda si mrefu narudi, napeleka haya majani ya kuku. Nitapita naye pale.
Kijiwe cha nazi.
Pale kwenye mnazo na kukaaga pale. Nitapita naye muda si mrefu. Alafu nitakuletea pale, utaongea naye.
Kweli kweli utaniletea Uzuri.
Nitakuletea umuombe msamaha mmalize bwana.
Nitakupa unachokitaka kuniletea Uzuri.
Ah, usijali wewe mwanangu bwana, wewe mdogo wangu.
Asante mama.
Haya, poa.
Dada, tunaenda wapi?
Kuna mtu nataka ukakutane naye. Sawa?
Nani huyo?
Kwani wewe pressure ya nini? Kwani ulitegemea unaenda kukutana na nani?
Hamna. Hamna.
Eh?
Sijamfahamu bado.
Wewe una miadi na nani?
Sina na mtu yeyote.
Wewe ni nani anayekupenda? Wewe unampenda nani?
Mr. Ukuni.
Mr. Ukuni. Unampenda sana?
Ndio.
Kabisa.
Eh.
Mwenyewe na umejilegeza eh. Kumbe mnapendana.
Umeanza sasa mambo yako.
Jamani, wapenzi hapa kama mmefanana. Haya, geukia kule. Umeona nini? Haya, nenda kaongee na mtu wako, mimi natangulia nyumbani. Sawa? Haya, mimi naenda nyumbani, utanikuta nyumbani. Haya.
Wewe. Mbona umekaa kama vile unawaza kitu?
Kumbe ni uzuri.
Ndio mimi.
Wow. Unajua nilikuwa nasinzia hapa uzuri. Umekuja muda gani sasa?
Muda huu ndo nakuja.
Nilikuwa nasinzia hapa, nasinzia napata na mawazo mpaka nasinzia, nilikuwa najiuliza. Yaani muda wote nakusubiri, nasubiri. Maana dada yako aliniambia atanikuta hapa. Vipi uko poa?
Niko poa, niambie.
Haya, nadhani taarifa zangu mmezipata.
Ndio nimezipata.
Mmezipata.
Ndio.
Sasa mimi nilichofikia uzuri. Sina jingine jipya, uzuri nakupenda. Mimi nataka kuambia nakupenda, nisamehe, tusameheane Aisha uzuri. Tusameheane Aisha uzuri, nakupenda uzuri.
Haya, sawa, mimi kwa kuwa umemwomba dada yangu msamaha, nimekusamehe.
Kweli umenisamehe?
Ndio.
Kweli umenisamehe uzuri? Siamini.
Ndio hivyo.
Kweli? Siamini kweli uzuri kama umenisamehe. Nahisi kama dunia.